Mpaka umjie Mungu.
The devil will keep on tormenting you.
Shetani atakusumbua.
Some of you here, demons come at night
Wengine hapa mapepo yawajia usiku, yawasumbua, kusumbua, kuangamiza.
to molest us, to trouble us, to harass us. You know why?
Wajua ni kwa nini?
Because you have not come to God.
Kwa sababu haujakuja kwa Mungu.
If you come to God, He will heal you.
Ukimjia Mungu atakuponya.
He says, I am Jehovah your healer.
Nasema mimi ni Mungu ambaye nakuponya.
If you come to God, He will make a way.
Ukimjia Mungu nitakutengenezea njia.
He says, I am the Lord who makes a way where there seems to be no way.
Nasema mimi natengeneza njia pasipo na njia.
Hallelujah!
Haleluya!
David said something very powerful.
Daudi akasema jambo la ajabu.
He said, the Lord is my light and my salvation.
Akasema Mungu ni mwanga wangu na pia wokovu wangu.
You know, one day, I was coming from church.
Najua siku moja nilikuwa natoka kanisani, nilipoingia nyumbani, kaingia pale jikoni.
When I entered my house, I went to the kitchen. When I opened the door of my house, when I got to the kitchen, I did put the socket on.
Nilipofungua mlango nikaingia jikoni. Nikawasha stima na mwangaza ukang'aa.
And the light was on in the kitchen. Then I had commotion, sufurias and everything was falling. Pakra, pakra, pipa, keto, everything.
Na nakwambia vyombo, sufuria na mwiko zikaanguka kila mahali.
Everywhere. Things were falling apart.
Vyombo vikaanguka.
Kumbe, it was a black cat
Kumbe kulikuwa na paka mweusi alikuwa pale jikoni.
that was in my kitchen. When I switched on the light,
Nilipowasha mwangaza, paka mweusi akahepa.
the cat disappeared. God is light.
Mungu ni mwangaza.
When God comes into your life, every demon will disappear in the name of Jesus.
Akikuja maishani mwako, kila pepo litatoweka katika jina la Yesu.
That's why you need to open up your heart for God.
Ndio maana unafaa ufungulie Mungu moyo wako.
My sermon is you should not perish.
Mada yangu ni kwamba haufai kuangamia.
Why should you perish when Jesus is the answer?
Mbona uangamie? Mbona uangamie na Yesu ndiye jibu?
Why should you perish?
Mbona uangamie
And Jesus is the solution.
na Yesu ndiye suluhisho?
You should not perish in sin.
Haufai kuangamia katika dhambi.
You should not perish in demonic oppression.
Usiangamie katika usumbufu wa mapepo.
God says, come to me.
Mungu anasema njoo kwangu.
Don't go to the bar, come to me.
Nikunijie, njoo kwangu.
Don't go to prostitution, come to me.
Usienende kwa ukahaba, njoo kwangu.
Don't go to smoking, come to me.
Usikue gari moshi, njoo kwangu.
You know, here in Kayole, there are very funny places where people go to see funny, wicked prophets.
Najua hapa Kayole,
Wicked. They are demonic people calling themselves prophets.
Kayole sarakasi zipo, manabii wa uongo si haba,
And they are witch doctors.
ni wachawi.
So people go there
Watu wanaenenda pale badala ya kumjia Mungu.
instead of coming to God. When you go to those places,
Ukienenda mahala pale
you are opening up your heart for more tormenting.
unasupungua moyo wako ulikosumbuliwa na mapepo.
But when you come to Jesus, when you come to Jesus, He will give you rest.
Lakini ukija kwa Yesu, ukija kwa Yesu atakupa pumziko, atakupa pumziko.
He will give you rest. Somebody say hallelujah.
Sema haleluya.
So I'm going to read one scripture and then pray for you.
Andiko moja nitaombe, nitasoma alafu tuombe.
Revelation 3 and verse 20.
Ufunuo 3:20.
The Bible says, I stand at the door
Biblia inasema nasimama mlangoni nabisha, ninabisha, ninabisha mlango wa moyo wako.
and I knock. I am knocking. I am knocking at the door of your heart. I know you have never wanted God.
Najua haujaimtaka Mungu,
But I tell you the reason why you're standing there listening to me.
lakini najua sababu ile umesimama pale.
It's not me that is speaking.
Sio mimi ninaongea,
It is God that is knocking the door of your heart.
ni Mungu anabisha mlango wa moyo wako, anabisha moyoni mwako.
He is knocking the door of your heart. The Bible says whoever will open that heart,
Biblia inasema yote atakayemfungulia mlango, Yesu ataingia, ataanza kula nawe, ataanza kukubariki, atakufungulia milango na atabadilisha maisha yako.
Jesus will enter. He will begin to dine with you. He will begin to bless you. He will open doors for you. He will change your life. Hallelujah.
Haleluya!
So Today I brought God.
Kwa hivyo leo hii nimemleta Mungu.
For God so loved the world.
Kwamba Mungu aliupenda ulimwengu.
So today I'm tackling for God. God, God, God.
Leo hii naongea kuhusu kwamba Mungu, Mungu pekee.
Just God. If you open up your heart for God,
Kama utamfungulia Mungu moyo wako, Mungu atakubariki.
God will bless you. You see this beautiful lady here?
Aona huyu dada mrembo hapa.
Come here, let me show you something about this beautiful lady.
Wacha nimueleze jambo kuhusu dada mrembo.
This is my wife.
Huyu ni mkeo.
When she was a young girl, she lost her parents.
Alipokuwa msichana mdogo, akapoteza wazazi,
She became an orphan.
akakawa yatima.
But because she knew God from her young age,
Lakini kwa sababu alimjua Mungu akiwa mchanga, Mungu akamshughulikia.
God took care of her. Do you know why?
Wajua ni kwa nini?
You see, I don't have the entire night to teach you about God.
Wajua sina muda wa kukueleza na kusomesha kuhusu Mungu, lakini ningetaka ujue jambo kuhusu Mungu, ya kwamba ni baba wa yatima.
But I'll tell you something about God. He is the father to the fatherless. I'm telling you. He is the father to the fatherless.
Ni baba wa yatima.
So some of you, your fathers are not alive.
Wengine wenyu wazazi wako hawapo, na wazazi wengine ni walevi, na wazazi wengine hawawajali, lakini kuna Mungu ambaye atakushika mkono.
Some of you, your fathers are drunkards. Some of you, your fathers don't care. But there is a God who can hold your hand. There is a God who can open doors for you.
Kuna Mungu ambaye anaweza kufungulia milango.
I know you are a teenager, but there is a God who can wipe your tears, who can keep you from prostitution.
Najua wewe ni mchanga, lakini kuna Mungu ambaye anaweza panguza machozi, ambaye atakutenga na ukahaba, atakutenga kutoka kwa zinaa,
He can keep you from fornication. And he shall give you a husband who is a man of God in the name of Jesus.
na atakupa mume ambaye ni mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu.
Hallelujah!
Haleluya!
You see, this man is called Pastor Mohammed.
Anaitwa Mchungaji Mohami.
Pastor Mohammed,
Mchungaji Mohami ndiye huyo.
he didn't used to like milk.
Hakupenda maziwa, hata maji, hata chai.
He didn't used to like water. He didn't used to like tea. He used to like anything, any other drink except tea, milk, and water.
Alipenda machozi ya simba.
But one day,
Ama ukipenda mvinyo.
one day, one day, one day, there is always a day when God changes your life.
Siku moja, siku moja, siku moja. Kuna siku ambayo Mungu anabadilisha maisha yako.
Today I prophesy in Kayole, it is your day.
Leo hii natabiri Kayole ni siku yako.
It is your day.
Ni siku yako.
He used to drink and walk and walk everywhere. And he used to sing songs of praise, but he used to be drunk.
Alikuwa mlevi na naimba nyimbo hazipo, alafu anaona barabara tatu.
He used to walk like he's wearing high heels, like he's wearing high heels from this corner to this corner to this corner.
Alikuwa anatembea ni kama yule ako na mabawa.
But after he met Jesus, today he is led of the Spirit of God.
Lakini baada ya kukutana na Yesu, leo hii hana mabawa, ako na mabawa ya Roho Mtakatifu.
Today he is a man of God.
Leo hii ni mtumishi wa Mungu.
Something I'll tell you about your God.
Kuna jambo nataka nikueleze kuhusu Mungu wako.
No matter how down you are fallen,
Haijalishi umeshuka kivipi,
his power is able to pick you up.
nguvu zake zinaweza kukuinua.
No matter how broken your marriage is,
Haijalishi ndoa yako imevunjika vipi,
his power can pick you up
nguvu za Mungu zinakuinua.
and begin to build you again.
Anza kukujenga tena.
So today, I'm not preaching many things.
Kwa hivyo hii leo sihubiri mambo mengi, na kuhubiri kuhusu Mungu.
I'm preaching about God. Are you going to open your heart for God?
Je, utafungulia Mungu moyo wako?
People of Kayole, young people of Kayole, 18 years old, 20 years old, 30 years old, 38 years old.
Watu wa Kayole, vijana wa Kayole, miaka 18, 20, 30, 38.
Are you going to open up your heart for God?
Je, utamfungulia Mungu moyo wako?
Me, I'm 37 years old.
Miaka 37 ndio umri wake.
I got born again when I was 7 years old.
Aliokoka akiwa na miaka 7.
Somebody preached to me.
Mtu akanihubiria, nikampokea Yesu.
I received Jesus Christ. I have attended burial of many of my friends
Nimeshuhudia mazishi ya marafiki wengi wangu, Kwa maana shetani atakuangamiza.
because the devil will You. And the devil is killing young people in Eastlands.
Na shetani anaua vijana wengi Nairobi Mashariki.
But I declare in Kayole, the devil shall not destroy us in the name of Jesus.
Lakini natangaza hapa Kayole, shetani hatatuangamiza katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But he's knocking. He's knocking.
Lakini Mungu yuabisha.
He's knocking. He's knocking.
Anabisha.
Because God cannot force you.
Anabisha. Kwa maana Mungu hawezi kulazimisha.
He will not force you.
Hawezi kulazimisha.
But he's knocking at the door of your heart.
Lakini yuabisha mlangoni mwa moyo wako.
And some of you, when you are young,
Wengine wenu mkiwa vijana,
if you give your life to Jesus early,
ukiokoka ukiwa bado mchanga,
before the devil has messed you up,
kabla shetani akuangamize.
the Bible says, remember the Lord in the days of your youth.
Biblia inasema kumbuka Mungu wakati ungali mchanga.
Some of us, we are waiting until the day we are old.
Wengine wanangojea wakati meno haipo.
When we are so old, we are so old, we can't even stand.
Ukishazeeka mifupa hata haiwezi kusimamisha.
That's when we are saying, niitie mchungaji, ndũkĩnjĩtĩra mũhunjia
Ndio unajaribu kusema niitie mchungaji, niitie mchungaji aje niombee, ninaenda kukufa.
njĩtĩra mũhunjia oke ahoere tondũ ndĩrona ta gũkua na rĩu ndigũkĩenda gũkua thiĩ Jehanamu.
Saa hizi sitaki kukufa, niende kuzimu.
That is the time we want to give our life to Jesus.
Wakati wewe ni skrepo ndio unasema utaokoka.
No, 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 no.
La hasha, la hasha, la hasha, la hasha.
Right now, we can dance for the Lord.
Hivi sasa tunaweza mchezea Bwana, tutamkubali Yesu.
We shall give our life to Jesus. Right now, we can preach.
Wakati huu tutaweza hubiri, wakati utafika siwezi hubiri tena, lakini hivi sasa nina nguvu.
A time will come when I cannot be able to preach the way I'm preaching. But right now, I can preach. Oh, the other day we were in which crusade was it? We were somewhere.
Siku ingine tulikuwa Kamukunji,
Kamukunji. Before then we were in Kwa Reuben.
kabla tuende Kamukunji tulikuwa Mukuru kwa Reuben,
Before then we were in many other places.
kabla ya pale tulikuwa mahala kwingi.
Do you know why?
Wajua ni kwa nini?
Because I'm a young man.
Ni kwa sababu bado ningali mchanga.
He's a young man.
Ni kijana pia, ni kijana pia.
He's a young man. We are young people.
Sisi ni vijana, tuko na nguvu, tuko na nguvu.
We have the power. We have the energy. We refuse the devil to use our energy.
Tumekataa shetani kutumia nguvu zetu, tunapea Yesu nguvu zetu.
We give our energy to Jesus.
Hey!
Hallelujah. Look at him.
Hallelujah!
He's a young man.
Angalia mimi bado miaka michache.
Of course, we have refused to be old.
Tumekataa kuzeeka,
But we want to use our youth.
lakini hatutaki shetani atumie nguvu yetu.
For young people, right now you're young.
Vijana, hivi sasa wewe ungali kijana, mkubali Yesu.
Give your life to Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
How many people are saying we are opening up our heart for Jesus in Kayole? Wave your hands everywhere.
Wangapi hapa Kayole wanasema tunamkaribisha Yesu?
I want to pray for you.
Nataka niombe nawe.
You see, I'm going to be with you for the entire weekend.
Najua nitakuwa nanyi huu mwisho wa juma.
So I'm going to preach to you and give you a lot of stories.
Nitakuhubiria na niwahadithie zaidi, na maisha yenu lazima ibadilike.
And your life will never be the same again. I want to pray for somebody to receive Jesus Christ as Lord and Savior of their life.
Nataka niombe na mtu ampokee Yesu kama Bwana na Mwokozi maishani.
But before I do that, I want to request everybody hearing me
Lakini kabla nifanye hivyo, naomba kila mmoja chini ya sauti yangu achukue hatua chache mbele.
to take a step forward. I want you to come. Everybody hearing me, take a step forward and come all the way.
Kila mmoja ambaye ananisikia, chukua hatua chache mbele tukaombe.
Please come all the way. I want to pray. Something is about to happen right now.
Jambo linatendeka hii sasa.
Miracles are about to happen.
Miujiza inatendeka hii sasa.
Salvation is about to happen.
Wokovu unatendeka hii sasa.
Power is here right now.
Nguvu zipo hapa.
Everybody hearing me, everybody.
Kama unanisikia, chukua hatua chache mbele.
Please come a little bit forward. Take a few steps forward.
Hatua tu chache mbele.
Father, we thank you for your power.
Baba, ni asante kwa nguvu zako.
We thank you for your anointing.
Asante kwa roho wako.
I'll tell you something.
Acha nikwambie jambo.
I was sent for you.
Nilitumwa juu yako.
God sent me for you today.
Mungu alinituma kwako wewe.
God sent me for you. So it's a very special night.
Kwa sababu ni jioni ya ajabu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
We're going to take some time to pray.
Tutachukua muda kuomba, muda mfupi tu kuomba.
I want to pray for you.
Nataka niombe nawe.
I hear the Lord telling me I'm going to heal so many people tonight.
Bwana anasema kwamba ataponya wengi.
And I'm going to deliver many people tonight.
Na pia atakomboa wengi.
By the power of God.
Kwa nguvu za Mungu.
And by the finger of God.
Na kwa kidole cha Mungu.
So I want you to come forward a little bit.
Kwa hivyo ningetaka ukaribie.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Number one, I want to pray for people that are saying, Pastor,
Jambo la kwanza. Nataka niombe kwanza watu ambao wanasema mchungaji,
I can hear the voice of God as you are preaching.
Ninasikia sauti ya Mungu unapohubiri.
I want to give my life to Jesus.
Na ninataka kupatia Yesu maisha yangu.
And some people are also saying, I want to recommit my life to God.
Na wengine wanasema, nataka pia nijitoe tena kwa Mungu.
I want my relationship with Jesus
Uhusiano wangu na Yesu ningetaka uwe mkuu, uwe imara.
to be very strong, very solid. I want to be powerful with Jesus.
Nataka niwe mtu ambaye ameimarika.
And some of you are watching me on Facebook Live.
Na wengine mnatazama kupitia mtandao.
And your relationship with God is not nice.
Na uhusiano yako na Mungu umetapakaa.
You are treating Jesus like your ex.
Wewe unakaa na Mungu ni kama na Yesu ni kama yeye ambaye mpenzi aliyepita.
But I want you to know, today we are recommitting our life to Jesus.
Lakini ningetaka ujue leo hii tunajitoa tena kwa Yesu.
How many people are welcoming Jesus to Kayole?
Wengi wangapi wanamkaribisha Yesu Kayole?
It is a beautiful thing, I tell you.
Jambo remrembo kweli.
This is the beginning of the best of the rest of your days.
Huu ni mwanzo wa maisha mema maishani mwako.
Because God will come into your life.
Kwa maana Mungu atakujia maishani.
He will begin to do wonders in your life.
Ataanza kutenda mambo makuu maishani mwako.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Those who want to receive Jesus.
Wale ambao mnataka kuokoka.
Many people here want to receive Jesus.
Wengi hapa wanataka kumpokea Yesu.
You are saying, Pastor, I want to receive Jesus.
Unasema mchungaji, nataka kumpokea Yesu.
Wave your hands. Let me see your hand.
Inua mkono wako juu.
God bless you. God bless you. Many people.
Mungu awabariki.
Wave it to Jesus.
Pungia mkono Yesu kama unataka
Wave it to Jesus.